Huyo ni Kibwana Shomari. Baada ya mchezo kumalizika, Kibwana kama unavyomuona anatoka katika dimba la Benjamin Mkapa anaelekea mtaani kwake. Kibwana Shomari huyo kama unavyomuona, Kibwana Shomari huyo, mpenzi mtazamaji, anatoka katika dimba la Benjamin Mkapa, huyo anaingia katika gari anaondoka. Wachezaji wa Young Africans hao kama unavyowaona, Mudathir Yahya basi anaondoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini Mudathir Yahya basi amekuwa ni mchezaji ambaye nyota, mwenye mafanikio makubwa, leo amepambana zaidi katika huu mchezo dhidi ya Al Hilal. Mashabiki wakiwa wanamwimbia Mudathir, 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 licha ya kwamba Young Africans wamepoteza mchezo wa leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Naam, hiyo ni Mudathir Yahya Abbas anaondoka katika dimba la Benjamin Mkapa wa Young Africans wakiwa wanasubiria wachezaji wao baada ya Young Africans kupoteza katika huu mchezo dhidi ya Al Hilal katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Young Africans wakichachamaa baada ya matokeo mabaya kupoteza mechi zao mfululizo. Mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara amepoteza mechi mbili, leo amepoteza mechi ya shirikisho barani Afrika. Young Africans
Waambie bwana, kwa nini wanatoka mmoja mmoja?
Ndio maana timu inashuka daraja.
timu inashuka daraja kivipi? Timu inashuka daraja kivipi?
Wachezaji wanapanda bodaboda wanaondoka.
Mimi najiuliza basi la timu.
Sasa ndo nini? Na maana walikuwa wapo kambini.
Timu moja hapo usafiri.
Haiwezekani.
Tuko hapa, lakini Young Africans na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakichachamaa baada ya matokeo mabaya kupoteza kwa mechi tatu mfululizo. Young Africans au ni mashabiki wakiwa na wazonga wachezaji wa Young Africans na kuwasema baada ya matokeo mabaya leo katika kombe la shirikisho barani Afrika. Au ni mashabiki wamefurika kwa wingi wakitaka matokeo. Young Africans wamepoteza kwa kiasi kikubwa sana katika siku hii ya leo.
Jitafakari. Timu najua inacheza vibaya, wajitafakari. Viongozi tunaomba jitafakari.
Ndio.
Timu inacheza vibaya. Kama inacheza vibaya, kwenye raha tulikuwa wote. Kwenye raha tulikuwa wote. Kwenye raha tulikuwa wote.
Ndio.
Na kwenye ziki tuwe wote.
Hii imekuwa ziki sana.
Tulikuwa tunakunywa supu pamoja. Tulikuwa tunashangilia pamoja. Lakini leo wachezaji kwa nini wanatukimbia? Sisi hatupigi mtu mawe, tumsinyoshe mtu kidole. Hatuna ugomvi na mchezaji yoyote. Wapite hapa tu tuwasalimie. Wapite hapa tuwapongeze wachezaji wetu. Wametupa raha, wametupa oya kispika kiangalia. Wametupa raha wachezaji wetu. Lakini utaratibu wanao leo tunaushangaa. Wachezaji kila niko hapa patikana tu gari ya kwake. Gari ya timu si ile pale imekaa ilikaa pale. Wachezaji inabidi wakae wote tuwapongeze jamani. Timu ya kwetu mliofanya inatutosha. Tujipange mchezo unaokuja, tunawashangilia. Kipindi cha supu tulikuwa wote. Kipindi cha paredi tulikuwa wote. Kipindi cha masemango tulikuwa wote.
Saa 5:01 tulikuwa wote.
Yaani sawa sawa na nini? Isijitokeze hadithi ya Kobe na Sungura. Kobe na Sungura ilikuwaje? Kobe alikuwa anakimbia, ana mbio ndogo. Alipofika sehemu Sungura amempita, amelala. Sungura akawa amelala, anajua kwamba Kobe hawezi kunifikia sasa hivi. Kobe alipomwona Sungura amelala, akampita, ameenda kushinda. Aliposhinda jamaa anakuja hawa anakwambia vipi? Mchezo umeshaisha, mimi nishashinda. Sasa isitokee sisi. Kama sisi timu tushikamane, tushikamane wote, tuongozane, tuwe nguvu moja viongozi.
Na kingine cha kuongezea, tuambie Watanzania hata bia ina float. Mchezaji kwa float bro. Mchezaji anafanya mazoezi, anafanya mapenzi. Bado kuna ajali, kuna malazi. Kwa nini float bro? Bia inatengenezwa inawekwa tu kwenye crate na ikifika bei imefloat. Mchezaji ni nani? Tujaribu kuwaomba Watanzania wajaribu kutulia, sawa?
Ndio.
Watulie, waangalie wanakosea wapi, waangalie wachezaji wawapangeje ili kuendelea na michuano. Tusitoke kwenye mstari kwa sababu tupo katikati ya michuano mikubwa. Tusipate kelele za wanasimba watatupoteza. Unaona? Kwa sababu kitu kimoja, mimi nakubali uongozi kumtoa kocha Gamondi.
Wanatupoteza.
Kwa sababu gani? Nakubali kwa upande wangu na mashabiki wote ambao wanajielewa, wanaojua mpira watakubali kwa sababu kosa. Ngoja hebu sikizeni.
Kama kocha, hebu sikiza basi, sikiza basi. Kocha ni baba kwenye timu.
Wanaumiza nini? Walipokuwa wanakufurahisha.
Kocha ni baba kwenye timu. Mimi kama ni mwanangu, siwezi kumchukua mwanangu nikaenda naye baa. Mwanangu akumzaa niende naye baa. Kocha ni baba, huwezi kumchukua mchezaji wako uenda kulewa naye, unashika makalio wanawake baa, alafu kesho unakufanyisha piga pale, piga pale vizuri, mchezaji anakufanyaje?
Hizo sio lugha za
Kwa hiyo mimi naomba bora uongozi wa Yanga wamemtoa kocha mapema ili kwa sababu waonyeshe kwanza wape changamoto wachezaji. Umeona? Mimi kwani mwaka huu nikikosa nisipoenda robo finali nakosa nini? Ila nachotaka timu yangu isiende kuwa na matokeo mabaya. Umeona?
Shida ni nini?
Kwa mimi no. Kocha Gamondi ukiachana na matokeo ya mechi.
Hilo swala nisaidie kumjibu.
Ngoja kwanza bro, hebu subirieni. Brother, nikwambie kitu kimoja. Nje ya mechi mbili kuna vitu vinavyoendelea ambavyo wewe huwezi kuvijua na sisi mashabiki wetu kuvijua, sawa? Kwani kocha wetu Nabi alifungwa mechi ngapi kaka?
Yeye siondoka mwenyewe.
Alifungwa mechi ngapi kocha wetu Nabi?
Mbili.
Kwa msimu. Lakini wakati anaingia
Alifungwa tena. Alifungwa tena mwenyewe. Alifungwa.
Okay, nikwambie. Ukiona hivyo kuna mifumo ya Gamondi ambayo ameonyesha mbele ya uongozi wakamtoa, sawa? Na hii issue ya matokeo ya leo hawezi yakaleta kwamba eti Gamondi angeweza kupata matokeo, sawa? Huenda hata Gamondi mechi ya leo angepoteza vile vile, unaona? Kwa sababu nyuma mechi hii Gamondi ashapoteza na mechi karibia sita ameshinda goli moja moja, sawa?
Nasikia bwana.